Wetu. Bismillahirrahmanirrahim. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Nzuri eh? Sawa. Bwana, tumewaita hapa mahususi kabisa ni kuja kuelezea kuhusu matukio yote ambayo yatafanyika kwenye wiki hii ya wananchi. Kimsingi tulikuwa na uzinduzi mzuri wa hamasa ambao tuliufanya pale Mbagala Zakhem, lakini tamaduni ya hili tamasha huwa ina matukio yake ile wiki yenyewe inapofika, na wiki yenyewe tayari imeshafika kwa maana ya leo kuelekea siku ya Ijumaa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa, ambako ndio kilele sasa cha wiki yenyewe kitakwenda kuadhimishwa. Kwa hiyo tumewaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari kuwajuza haya matukio ambayo ni matukio muhimu sio tu kwa wanayanga wa hapa Dar es Salaam, ni matukio muhimu kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu duniani kote, kwa sababu wiki hii ni wiki ambayo tunakuwa na matukio mingi ambayo yanatupeleka karibu na jamii yetu ambayo kila siku tuko nayo. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, ushiriki wa 100% ndio utafanikisha maana nzima ya kuwa na wiki ya wananchi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuanza kuwatangazia matukio haya na lini yatakuwa yanafanyika, lakini narudia kusisitiza kitakachofanyika Dar es Salaam yatakiwa kifanyike Bukoba, kifanyike Shinyanga, kifanyike Tabora, kifanyike kila sehemu hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakuwa na kiburi cha kurudia kurudia kutamka nje ya Tanzania kwa sababu jana nyie mlikuwa mashuhuda. Young Africans sasa hivi tuna matawi zaidi ya 6 ambayo yametengenezwa na wanachama wetu wakiwa wanaishi nje ya mipaka ya taifa letu. Kwa maana yake ujumbe unafika pia Japan, huu ujumbe unatakiwa ufike China, huu ujumbe unatakiwa ufike Afrika Kusini, huu ujumbe unatakiwa ufike Kongo, huu ujumbe unatakiwa ufike Marekani, ambako kote huko tuna wanachama hai wa klabu hii ambao wanaisupport timu yetu. Sasa kwa kuanza, siku ya kesho Jumanne, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutakuwa na tukio la kuchangia damu. Na tukio hili kitaifa litafanyika makao makuu ya club pale Jangwani. Tutakuwa na tukio la kuchangisha damu. Kwa miaka ya hivi karibuni, taasisi yetu imekuwa mstari wa mbele kushirikiana na mataasisi haya ya Benki ya Damu ya Taifa kuchangia damu nyingi zaidi. Nafikiri mnakumbuka mwaka jana rais wa klabu yetu alipewa tuzo maalum ya wizara kuonyesha kuthamini mchango wa klabu ya Young Africans kwenye swala la kuchangia damu. Kwa hiyo tunaomba pia mashabiki wetu, wanachama wetu, siku ya kesho tujitokeze kwa wingi pale makao makuu ya klabu kuja kuchangia damu. Lakini wingi huu pia ambao utakuja Jangwani tunatamani kuuona pia ukiwa pale Morogoro. Wingi huu tunatamani kuuona ukiwa sehemu mbalimbali za mikoa ya Tanzania. Nenda katika hospitali yoyote, nenda katika hospitali yoyote, waambie mimi ni mwana Yanga na leo Jumanne tumekubaliana siku ya kuchangia damu, nimekuja kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji. Tunarudia kusema kila siku, unaweza usione faida ya chupa moja ya damu unayochangisha leo kwa sababu labda kwenu hakuna mgonjwa. Usione faida hiyo kwa sababu wewe ni mzima, mtoto wako ni mzima, mama yako ni mzima, ukaona kwamba hauna ulazima wa kuchangisha damu. Lakini mkumbuke damu hii, mbali na kwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu, ipo siku isiyokuwa na jina na wewe utahitaji. Na wakati utakaohitaji, kama ulikuwa huna desturi na tamaduni ya kuchangia damu kwa wenzako, unaweza kushangaa ukakosa na wewe mtu wa kuchangia, na ukakosa kuanzia kwenye levu ya familia, kwa sababu tu wewe huna hiyo desturi ya kuchangia wengine ambao wanahitaji. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu ambalo linatuhitaji wanayanga wote kwenda kusaidia na kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu wenye uhitaji wa damu. Kwa kesho kitaifa, makao makuu, Kutakuwa na zoezi hili la kuchangisha damu na litakwenda sehemu zote, sehemu hospitali zote kubwa, nenda kachangishe damu, waambie ni mshabiki wa Yanga na leo ni siku yetu ya kuchangisha damu. Lakini kwa pale makao makuu siku ya kesho, tukio itakwenda sambamba na watu wote ambao watakuja kuchangia damu kupata zawadi mbalimbali kutoka klabu ya Young Africans Sports Club, lakini pia kutakuwa na zawadi mbalimbali kutoka kwa washirika wetu ambao mwisho hapa nitakuja kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine na muelewe ushiriki wao kwenye hii wiki. Mbali na hizo zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa kwa siku ya kesho, siku ya kesho pia pale makao makuu, baada ya kuchangisha damu tukapata zawadi. Tumesema tuna muda mrefu tangia tumalizane na tunywe ile supu ya ngamia, tumetoka kwenye dabi, ni kama wanayanga pia wamemisi hivi supu. Kwa hiyo kesho patakuwa pia pana zoezi la supu pale makao makuu. Kwa hiyo utakuja pale, utachangisha damu, utapata zawadi kutoka klabu yako Young Africans, utapata zawadi kwa washirika wetu wote ambao tuko nao, lakini pia utapata nafasi ya kugonga supu pale na wanayanga wenzako, huku tukijadiliana ni namna gani tunakwenda kwenye tamasha letu tarehe 12 tukiwa na vibe la aina yake. Kwa hii ni ratiba ya siku ya kesho Jumanne. Kwa siku ya Jumatano tutakuwa na ratiba mbili. Asubuhi Jumatano, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, uongozi wa klabu ya Young Africans wote kwa kushirikiana na wanachama, na taarifa hii tumeshaipeleka kwa mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Shabani Mgonja, na matawi yote ya jirani kwenye eneo la Kawe, tutakwenda kufanya usafi kwenye maeneo na nini usafi, tutakwenda kupanda miti na kufanya usafi. Tutakwenda kupanda miti na kufanya usafi siku ya Jumatano. Hili zoezi nimesema litaongozwa na viongozi wote wa Young Africans, na tumetoa taarifa kwa mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, matawi yetu yote ya Yanga pa Dar es Salaam yanatakiwa ashiriki, lakini hususan wenyeji wetu pale Kawe wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Tutakuwa na idadi maalum ambayo mshirika wetu atakuja kuieleza hapa ya miti ambayo imeandaliwa, tutakwenda kuipanda. Hili zoezi la kupanda miti pia nao ni muhimu sana, lakini kusafisha hayo maeneo ambayo tutakuwa yamependekezwa ni muhimu zaidi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans asubuhi tujitokeze kwa wingi pale Kawe kwa ajili ya kwenda kupanda miti, lakini pia kufanya usafi. Maeneo yote haya tunayokwenda haya yatakuwa yanakwenda sambamba na zoezi la kukata tiketi. Kwa hiyo kama utakuwa hujakata tiketi mpaka inafika Jumatano, njoo Kawe. Utapanda miti yako pale, unakata tiketi, unajiandaa na burudani ya siku ya mwananchi. Jumatano sasa hii baada ya kutoka kupanda miti mchana, hii Jumatano tarehe 10 mchana tutakuwa na dua maalum. Tutakuwa na dua maalum, na hii dua ni dua ya kitaifa. Jumatano tutakuwa na dua maalum na ni dua ya kitaifa ya kuiombea klabu yetu kwa msimu wa 25-26. Itafanyika pale makao makuu, lakini tunatamani kwenye kila mkoa, katika kila imani, siku ya Jumatano tuketi chini tuzungumze na Mwenyezi Mungu, tumwambie yote ambayo ni matarajio yetu na tuna imani kwamba yatakwenda kutokea kwa msimu wa 25-26. Mwenyezi Mungu akayawekee baraka zake yaweze kutokea. Kwa hiyo kama ni mwana Yanga una jambo lao kifuani kuhusu klabu yako, una wish litokee kwenye msimu huu, siku ya Jumatano mchana ndiyo siku maalum ya kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kupeleka maombi yetu. Narudia, katika kila imani, hii ndio siku yetu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, tumueleze mambo yetu tunayoyataka, tuzungumze naye, tumuombe atujalie baraka zake kwa msimu wa 25-26 Uwe msimu wenye mafanikio makubwa zaidi yalivyokuwa msimu wa 24-25. Kitaifa, dua hii itaongozwa pale makao makuu ya klabu. Tutakuwa na viongozi wote, imani tofauti tofauti. Lengo ni kuhakikisha tunazungumza na Mwenyezi Mungu tukimuomba mahitaji yetu siku ya Jumatano. Kwa hiyo pia ni muhimu wanayanga tukajitokeza siku hii pale, tuje tutie nia pale. Lakini kwa ambao mko mbali kwenye matawi huko, siku ya Jumatano tunatamani kuona moshi unafuka tu, yani ubani tu. Zipigwe dua za kutosha. Tuombe sana siku hii, na naamini dua hizo Mwenyezi Mungu atazipokea na tutakuwa na msimu wenye mafanikio na baraka tele kwa huu 25 na 26 inshallah. Siku ya Alhamis, baada ya kumaliza dua sasa, siku ya Alhamis tutakuwa na, ambayo itakuwa ni tarehe 11 hivi, tutakuwa na tukio la charity, na tukio tutalifanya kwenye hospitali ya Muhimbili hapa. Tutafanya charity pale Muhimbili, na wenzetu ambao tuko nao washirika hapa watakuja kutuelezea vizuri mpango mzima wa tukio hilo mpaka unapokwenda kukamilika. Kwa hiyo wanayanga kwenye level ya matawi mmekuwa mkinitumia message nyingi, mnatamani kuungana na club kwenye tukio la charity. Siku ya Alhamis ndio siku yetu maalum ya kufanya charity. Nimepata message nyingi pia, maombi kwenye matawi wakiniomba nishiriki nao kutembelea vituo mbalimbali vya watoto yatima. Kwa hiyo nawaomba ratiba hiyo iangukie siku ya Alhamis inshallah. Asubuhi tutakuwa pale Muhimbili, tukimaliza pale matawi ambayo nitajaliwa kuyatembelea tutayatembelea, kwa maana ya kwenda kwenye vituo mbalimbali kwenda kutoa misaada kwa watoto wenye uhitaji. Alafu siku ya Ijumaa sasa ndiyo siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Ni siku ambayo Afrika itakwenda kutulia kuiangalia klabu yenye thamani kubwa sasa hivi barani Afrika ikifanya jambo lake. Ni siku ambayo tutakwenda